Nitaanza kufafanua neno dini. Maana yake wanadamu sote tunatumia neno hili bila kujua asili ya neno hili nini. Tunapata watu wanasema dini, dini, dini. Mtu anafikiria dini labda ni kijiko unaweza tumia kula, au ni kikombe unaweza tumia kunywa maji. Lakini dini ni nini? Unaposikia mtu anataja dini, dini ni nini? Kwanza dini sio neno la Kiswahili, ni neno la Kilatini, ni neno la Kiarabu. Bimaana dini sio neno la Kiswahili, bali ni neno la Kiarabu. Dini kama neno la Kiarabu kwa lugha nyepesi ya Kiswahili maana yake nini? Msomaji,
Naam,
nisaidie 3:99 Qur'an. 3:99
99.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Teremka. Na nini? Au ya nani? Hapa Mungu anazungumza, anauliza swali, enyi watu mliopewa kitabu, bimaana ya Mayahudi na Manasara, ni kwa sababu gani mnawazuilia watu na njia? Njia ni Kiswahili, katika Kiarabu maana yake dini. Kwa hivyo unaposikia neno dini ni katika Kiarabu, kwa Kiswahili ni njia. Lakini usije ukafikiria kwamba kila njia ni dini. Maana yake hata hii ni njia inawapitisha watu kupeleka kule na kule, haina maana ya dini. Sasa msomaji, nasaidia Ayubu 4:6, kitabu cha Ayubu 4:6 inasemaje?
Ayubu
4:6, msomaji,
4 Inasema mwalimu,
6. Twende.
Dini yako
Je,
dini yako Umesema ngapi mwalimu?
sio nini? 4:6 Ayubu.
4:6 mwalimu inasema je, dini yako sio matarajio yako?
Je, Dini yako pia wanauliza swali, dini yako sio matarajio yako?
Inaendelea kusema je, dini yako sio matarajio yako?
Dini yako sio matarajio yako?
Matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Kumbe dini hata katika Biblia inafafanua kwamba dini katika Kiarabu, katika Kiswahili maana yake ni dini, kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu 4:6. Sasa baada ya kufahamu kwamba dini ni njia au njia ni dini kama ilivyo lugha, sasa tunauliza swali, ni ipi njia ya mitume na manabii? Kwanza msomaji, mimi nataka nisafiri kwanza na neno njia ili watu waweze kuelewa tunazungumzia njia kama dini. Sawa msomaji, saidia Zaburi 27:11.
Safi. Kitabu
Cha Zaburi 27:11
27:11 kitabu cha Zaburi Inasema, Ewe Bwana, ewe Bwana, unifundishe njia yako
inasemaje? Twende. Ewe Bwana, ewe Bwana, Daudi anamwomba Mwenyezi Mungu, ewe Bwana unifundishe njia yako, Bwana unifundishe dini yako.
na kuniongoza katika njia iliyonyoka.
Katika nini? Kumbe Daudi anamwomba Mungu amuongoze katika nini?
Njia iliyonyoka
Na njia tumefafanua, tumepata maana yake nini?
ni dini
Kumbe Daudi anataka aongoze katika dini iliyofanya nini?
iliyonyoka.
Sasa hii dini iliyonyoka ambayo Nabii Daudi anaomba Mungu amuongoze kwayo ni dini gani? Kwa msomaji, hebu rudi katika Qur'ani 6:126.
Naam. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka,
iliyofanya nini? Kumbe dini ya Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyofanya nini?
iliyonyoka,
Kwa hiyo Daudi anaomba Mungu amuongoze katika njia iliyofanya nini?
iliyonyoka.
Na hiyo njia tumepata ni nini?
Ni dini mwalimu, Ni Uislamu.
Ni Uislamu. Sawa eh? Kwa hiyo Daudi anaomba Mungu amuongoze katika Uislamu, si ni sawa?
Naam.
Sasa nisaidie Petero wa kwanza 1:10.
Petero wa kwanza 1:10, kitabu cha Petero, Waraka wa Petero 1:10 nasema mwalimu, 1:10 nimefika.
1:10 inasemaje? 1:10. Twende. Twende.
Katika habari ya wokovu,
Sasa katika habari ya wokovu, Twende.
Huo manabii walitafuta tafuta
Ati manabii walifanya nini?
na kuchunguza chunguza, walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, na kuchunguza chunguza.
Manabii walifanya nini? Na kufanya nini? Teremka.
Inaendelea kusema ambao walitabiri habari za neema
Za nini? Kumbe manabii waliweza kutafuta tafuta na kufanya nini?
na kuchunguza chunguza.
Sasa hicho ambacho manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza ni kitu gani? Sasa msomaji, hiyo ndio elimu inateremka kidogo kidogo.
Maneno
Nisaidie 14 15 Qur'an.
14 14:15 Al-Karim.
15 Qur'an. Unasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
Twende.
Inasema 14:15, na walitafuta tafuta,
Eh. Nao walitafuta tafuta,
na walitafuta tafuta
nao walitafuta tafuta
kila njia ya kushinda Uislamu wasipate,
wasifanye nini? Kumbe manabii wale wa uongo walitaka kutafuta tafuta njia ya kushinda Uislamu, wasifanye nini?
wasipate mwalimu.
21 Mathayo 32.
21 21:32, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo 32. Tumuulize Yohana Mbatizaji, mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
21, wacha nikamate mwalimu.
21:32 Mathayo inasemaje?
Inasema mwalimu, kwa sababu
Kwa sababu
Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Kumbe Yohana alikuja kwa njia ya nini?
njia ya haki
Na njia tumefundisha tukasema ni nini?
ni Uislamu, dini, dini,
Ni dini. Njia maana yake nini? Kwa hivyo Yohana alikuja katika dini ya nini?
dini ya haki.
Hiyo dini ya haki ambayo Yohana alikuja nayo ndani yake ni dini gani? Nisaidie Qur'ani 3:19.
Inasema mwalimu, 3:19 Al-Karim inasema bila shaka, bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Inasemaje? Bila shaka, bila wasiwasi, dini ya haki ni nini? Kumbe hiyo dini ya haki isiyokuwa na kona mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
ni Uislamu.
Sasa huu Uislamu kauleta nani? Ulifahamu msomaji? Nisaidie 30:30 Qur'an.
30:30 Quran. Mwenyezi Mungu anasema 30, elekezeni nyuso zenu katika,
Anasemaje? 30 Qur'ani. Yaani chanzo cha Uislamu ni nini?
inasema mwalimu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Inasema nini? Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu,
Kumbe dini ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu amefanya nini?
ameumbia watu, nayo ni dini hii, dini hii, dini hii.
Teremka. Gani? Gani? Gani?
Inasema mwalimu, ndiyo umbile ambalo Mwenyezi Mungu ameumbia watu.
Twende.
Nayo ni dini hii ya Kiislamu
Nayo dini hii, yaani dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu
Kumbe mwanadamu anapozaliwa, mtoto anapozaliwa, anazaliwa katika mazingira ya dini gani?
ya Uislamu. Mwalimu,
Kumbe kiumbe kipya kinazaliwa aliyekuwa kiko katika dini gani?
Uislamu.
Ndio maana unamkuta mtoto anapozaliwa anasujudu, yaani bimaana amesujudu, bimaana anatangulia uso kugusa chini, ndio viungo vingine vinatoka. Ikipatikania kwamba ameanza kutoka na kusimama, lazima mama atapelekwa theater. Ina maana sio kawaida. Ndio Mungu anasema Uislamu ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu ameumbila nao watu. Sasa ndio ukiangalia katika dini ya Uislamu ina nguzo tano. Ukiangalia baadhi ya viungo vya mwanadamu vimeambatana tano tano. Ukiangalia vidole vitano, kuna vidole vya miguu vitano. Sasa hii dini ya Uislamu, Mungu anasema inaambatana barabara na viungo vya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anapozaliwa, mtoto mpya, mtoto mchanga anapotoka katika tumbo la mama yake, haijalishi amezaliwa katika mazingira gani, ima wazazi wao sio Waislamu ama ni Waislamu, mtoto huyo amezaliwa katika mazingira ya Kiislamu. Pale ambapo sasa atakuja mtoto huyu kubatizwa, ndio sasa anakuja kuacha dini yake ya asili, anaingia katika dini nyingine. Sasa hii dini ya Uislamu ni maumbile ya binadamu. Sasa tumuulize Mungu, wewe ulipoanza kuumba uliumba watu sampuli ngapi? Nisaidie 64:2 Qur'an.
62 64:2 Al-Karim inasema mwalimu, kitabu ni cha Qur'ani ngapi mwalimu?
64:2. Twende. 64:2.
64:2.
Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu. 64:2 nasema, inasema mwalimu, yeye
Inasemaje? Yeye ni Mwenyezi Mungu. Yeye ni Mwenyezi Mungu.
aliyekuumbeni nyote nyote, na kuna wengine wenu, kuna wengine wenu, kuna wengine wenu ni makafiri,
Katika nini? Katika nini? Ni kina nani? Ni kina nani? Ni kina nani? Kumbe Mungu wakati anaumba aliumba watu sampuli mbili tu. Kikundi cha kwanza anasema aliwaumba makafiri, na kina nani?
na wengine wenu ni Waislamu
Ni kina nani? Kumbe Mungu aliumba Waislamu na kina nani?
na makafiri.
Kwa hiyo mitume wote kiuhalisia hawawezi kuwa katika kundi la kwanza, si ni kweli?
Ndio.
Wako katika kundi gani?
Kundi la pili.
Kwa hivyo sasa tuangalie ni kweli dini ya Uislamu kama ni dini ya maumbile, binadamu wa kwanza alikuwa dini gani? Sasa msomaji, nisaidie 2:213 Qur'an.
2:213
13 Qur'an.
Al-Karim inasema mwalimu, watu wote, watu wote, watu
Twende. Inasemaje? Hapa imetaja nini? Wametaja kina nani? Kuna wengine wameacha nyuma ama wametaja watu wote?
ni binadamu, watu wote walikuwa wa dini moja wa haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Walikuwa nini? Ambayo Kumbe dini hii ya haki alikuja nayo nani?
Nabii Adam.
Na dini ya haki tumepata katika maandiko ni dini gani?
Ni Uislamu.
Kwa hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam ni dini gani?
Ni dini ya haki ambayo ni Uislamu.
Na mwanadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa nani?
Alikuwa ni Adam.
Na Mwenyezi Mungu anasema dini ya Kiislamu inaambatana barabara na maumbile ya kina nani?
Umbile ya wanadamu.
Teremka.
Kisha wakahitilafiana.
Kumbe baada ya Adamu kuondoka, wanadamu wakakaa vikao, wakahitalifiana, yaani wakaleta tofauti. Ile dini ya haki aliyokuja nayo Adamu ikagawanyika, ikaja dini zingine zaidi ya moja. Sasa Mwenyezi Mungu alifanya nini?
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao
Wafanyao nini? Na wafanyao nini? Kumbe baada ya wanadamu kuhitalifiana, Mungu aliwaletea kina nani?
na manabii,
Kwa sababu ya akili ya wanadamu, Mungu alijua wanadamu watauliza, hawa manabii wanazungumza maneno ya nani? Alifanya nini?
na pamoja nao akawateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki, vihukumu baina yao katika yale waliokuwa wakihitilafiana.
Pamoja nao vilivyofanya nini? Na wakifanya nini? Kumbe hitilafu imepatikana, na Mungu alichofanya ili kuondoa hitilafu hiyo aliteremsha nini, msomaji?
Aliteremsha vitabu.
Sasa tuulize, hivi vitabu ambavyo vituhukumia kwa yale ambayo wanadamu walihitilafiana, ni ipi dini ya mitume na manabii? Sasa msomaji, sasa tumuulize, baada ya Adamu kuondoka, yule mtume aliyekuja baada ya Adamu, Nabii Nuhu, Nuhu naye alifundisha dini gani? Sasa msomaji, saidia 71:28, 29 Qur'an.
Naam. 71
28, 29 kuanzia 27, 26.
Inasema hakika 26 70 na Inasema mwalimu, 71:26 inasema na Nuhu
Inasemaje? Kuanzia 26. Inasemaje? 71:26. Inasemaje? Twende. Akafanya nini?
akazidi kusema,
Anayezungumza maneno hayo ni nani?
ni Nuhu.
Sasa nenda mstari wa 28. Nuhu akasema nini?
Mola wangu, Mola wangu, Mola wangu, nizuie mimi na wazee wangu,
Mola wangu, Mola wangu, Mola wangu, nihasirie, yaani nisamehe mimi Nuhu na wazee wangu,
na kila aliyeingia nyumbani mwangu,
na kila aliyeingia nyumbani mwangu mimi Nuhu, ni nani?
hali ya kuwa Hali ya kuwa Ni Waislamu.
Ni nani? Kumbe Nuhu naye anamwomba Mwenyezi Mungu watu wa nyumba yake wawe dini gani?
Wawe Waislamu,
Nuhu alifundisha dini gani?
Dini ya Kiislamu.
Na kule katika Qur'ani tumeambiwa watu wote walikuwa katika dini gani?
Dini moja ya haki.
Akaondoka Nuhu akaja Ibrahimu. Semaje? Tumuulize Ibrahimu, watu wakasimama wakamng'ang'ania Ibrahimu. Wengine wakasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Waislamu na maandiko tunasimama tunasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani, lakini tuulize Qur'ani, Ibrahimu ni baba wa imani gani? Kwa msomaji, nisaidie 22:79 Qur'ani.
22 Wacha nikamate mwalimu.
79 Qur'ani. 78, 2278 Qur'ani, 78 Qur'ani
22 78 Al-Karim inasema, napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
inasemaje? Twende. Napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni muwe umma bora,
Yeye Mwenyezi Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi Waislamu tuwe umma gani?
umma bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Teremka. Wala maliza.
Nayo ni dini hii ni mila, si mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ni nini? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Kumbe Uislamu ni mila ya nani?
Ni baba yetu Ibrahimu.
Uislamu ni mila ya baba yetu nani?
Ibrahimu.
Maliza.
Yeye
Wewe Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amekuiteni
Mwenyezi Mungu ametuiteni katika nini?
Waislamu na katika vitabu vya zamani huko
Nini? Kumbe katika vitabu vya zamani Mungu alituita sisi kina nani?
Waislamu,
Katika vitabu gani?
Vitabu vya zamani, Taurati, Injili, Zaburi.
Vitabu vya zamani. Kumbe katika vitabu vya zamani tumeitwa nini?
Waislamu.
Kwa vitabu vya zamani tuangalie kama kweli tuliitwa Uislamu.
Safi mwalimu.
African Bible, Biblia Mwafrika, ukurasa wa 46.
Hii Biblia nyumbani sasa.
Turudi nyumbani kidogo. Ukurasa wa 46.
46.
Maneno machache kwenye mkono wako wa kushoto.
Inasema kitabu cha Biblia Mwafrika ukurasa wa 46 inasema mwalimu, ukurasa wa 46
Inasema nini? Inasemaje? 46. Inasemaje? Twende. 46. Twende.
inasema Mungu
Mungu
atambariki Ismaili
Kumbe Mungu alimbariki Ishmaeli na kumfanya Ishmaeli wa kina nani?
na kumfanya babu wa taifa kubwa.
Kumbe Ishmaeli amefanywa baba ya taifa kubwa. Ili taifa kubwa ina maana kubwa zaidi ambayo mwanadamu unastahili kuelewa taifa kubwa. Teremka.
Waarabu wa jangwani.
Ndio maana Waarabu wa jangwani.
Hii ndiyo
Hii ndiyo
sababu Uislamu umemheshimu Ibrahimu.
sababu Uislamu Kumbe Uislamu umemheshimu nani?
Ibrahimu.
Sababu gani umesema?
Hii ni Biblia mwalimu.
Ismaili alikuwa mtoto wa nani?
Alikuwa mtoto wa Ibrahimu.
Kwa hivyo Biblia inasema Uislamu ulikuwa unamheshimu nani?
Inamheshimu Ibrahimu.
Wakasimama Mayahudi na Manasara binani wa Kristo.
Naam.
Wakasema Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Wayahudi wakang'ang'ana Ibrahimu alikuwa ni Myahudi. Sasa 2:240 Qur'an.
2 2 200 2 240 nasema Al-Karim.
240 40 Inasemaje?
2 240 anasema na wale wanaofishwa.
240 Qur'an inasemaje? Enda 44.
44 2
44 2 244 inasemaje?
inasema napiganieni katika njia
Napiganieni katika njia ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu, Jueni katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Soma gani msomaji?
Suratul Bakara 244.
2 244.
Ndio hiyo mwalimu.
Hebu soma 144.
144.
Inasemaje?
100 144 inasema mwalimu.
144. Twende.
100 44
44. Twende.
inasema kwa yakini, Kwa yakini tukiona unavyogeuza uso wako.
Kwa yakini. Ndio hiyo msomaji. Hebu soma 40 hapo juu.
Zaka gani mwalimu?
40 hapo juu.
Nasemaje?
2 140. Hebu soma hiyo.
2 140 inasema mnasema nyinyi Mayahudi
140. Inasemaje? Mnasema nyinyi Mayahudi na Wakristo
na Manasara kuwa Ibrahimu na Ismaili
kwamba Ibrahimu na Ishmaeli na Isaka na Yakobo na kizazi chake
na Isaka na Yakobo na kizazi chake walikuwa Mayahudi kama nyinyi, au Wakristo kama nyinyi.
kumbe walikuwa Mayahudi kama Kumbe Wakristo na Mayahudi wanasema Ibrahimu alikuwa Myahudi kama wao au Mkristo kama wao. Sasa msomaji, maliza andiko.
Inasema je, nyinyi mnajua zaidi ya Mwenyezi Mungu?
Je, nyinyi Kumbe anayejua zaidi ni nani msomaji?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe hawa wanamng'ang'ania Ibrahimu, lakini anayejua maisha ya Ibrahimu ni Nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Sasa kumuuliza Mwenyezi Mungu akaleta majibu akasema nini? Msaidie 367 Qur'an.
Inasema, Ibrahimu
Inasemaje? Ibrahimu wala Kumbe Mungu anasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa nani?
hakuwa Myahudi wala Mkristo. Mkristo.
Maliza.
Bali
Bali
alikuwa mwongofu mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Sasa kama Ibrahimu hakuwa Mkristo wala Myahudi, Ibrahimu alikuwa dini gani? Sasa msomaji, 679 Qur'an.
6 679 Al-Karim.
79. Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
679.
679 inasema, Inasema, mimi
Inasemaje? Ibrahimu
nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi.
Ibrahimu ameelekeza uso wake kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi ambaye ni Mwenyezi Mungu.
Hali
Hali
ya kuwa nimeacha dini za upotovu.
Yaani Ibrahimu aliacha dini za upotovu. Tukiangalia katika maandiko, baba yake Ibrahimu Tera katika Biblia ndiye aliyekuwa mchungaji mkuu wa masanamu ambaye wana wa Babeli walikuwa wanayaabudu. Yaani baba yake Ibrahimu ndiye alikuwa mwabudu mkuu wa masanamu. Ibrahimu anasema nimeachana na hizo dini za upotovu za kuabudu masanamu. Teremka.
Hali ya kuwa hali ya kuwa
Hali ya kuwa mimi Ibrahimu, hali ya kuwa mimi Ibrahimu,
ni Muislamu.
Kumbe Ibrahimu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Tena kule msikitini Ibrahimu alikuwa na cheo. Sasa msomaji, saidia 16 120 Qur'an.
16 16 120.
120 Qur'an. Inasemaje?
Al-Karim 16 Inasema, hakika Ibrahimu, hakika Ibrahimu alikuwa Imamu.
Twende. 120 Qur'an. Inasemaje? Hakika Ibrahimu, hakika Ibrahimu nani? Kumbe kule msikitini Ibrahimu alikuwa nani?
Alikuwa imamu.
Imamu wanapatikana wapi? Wanapatikana msikitini.
Msikitini.
Sasa msomaji, sasa huyo ni Ibrahimu. Akaondoka Ibrahimu akaja Musa. Sawa eh?
Naam.
Na tuangalie Musa, na hapa ndio nitasimama kidogo katika vitendo na kueleza kiundani kabisa ili watu waweze kuelewa kwamba dini ya Uislamu ndio dini ambayo manabii waliweza kufundisha. Sawa msomaji? Saidia 1084 Qur'an.
10 1084 Al-Karim.
84 Qur'an. Inasema nini?
Inasema 1084 Nimekamata mwalimu, inasema 10 na inasema na Musa na Musa na Musa akasema Enyi kaumu yangu, enyi kaumu yangu, kwa ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
na 4 Qur'ani. Teremka. Na Musa na Musa na Musa akasema nini? Enyi kaumu yangu, enyi kaumu yangu, kwa ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi
basi mtegemeeni yeye, kama nyinyi ni Waislamu wa kweli.
mtegemeeni yeye nyinyi ni kina nani? Kumbe Musa naye aliwafundisha watu wake wale dini gani?
Wawe Waislamu.
Huyu ni Musa. Sasa msomaji, kwanza katika vitendo, maana dini ya kweli inaambatana na vitendo vya kweli, si ni sawa? Tuangalie huyu Musa ibada alikuwa anafanya wapi, si ni kweli? Saidia 15:21 Matendo.
15 15:21.
21 Matendo. Kitabu cha Matendo
Kitabu cha Matendo inasema, 21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale, Musa anao watu wahubiriao mambo yake Katika kila mji Husomwa.
ya Mitume inasemaje? Twende. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu katika nini? Kufanya nini? Wapi?
Husomwa Kila Sabato.
Wapi? Wapi?
Katika Masinagogi.
Wapi? Kumbe katika masinagogi Musa alikuwa na mambo yake yanasoma kule. Sawa msomaji?
Naam.
Sasa nini maana ya sinagogi? Nifungulie nyuma ya Biblia ukurasa wa 1229 MS.
Nimefika.
Sinagogi maana yake nini?
Sinagogi.
Twende.
Sinagogi maana yake Ni msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Wa nini? Wayahudi walikuwa ni watu wa kabila la Kiyahudi, si kweli? Lakini wale waliokuwa wanaingia msikitini walikuwa wanaitwa Waislamu, si ni sawa msomaji?
Naam.
Ndio maana ukaitwa msikiti wa Wayahudi, bi maana ulikuwa katika kabila la Kiyahudi, si ni sawa eh?
Sawa.
Sasa Musa kule msikitini, tuangalie ibada Musa alikuwa anafanya.
Nini? Sawa msomaji? Kutoka 38:4.
Kutoka Kutoka 34:8.
34:8. 34:8.
Wacha nifike mwalimu.
Twende.
Kitabu ni cha Kutoka 34:8 Kutoka.
34:8. Inasemaje?
Inasema 34:8 inasema Musa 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 akafanya karaka.
Twende. Musa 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 Karaka maana yake ni kurukuu. Musa akafanya karaka kisha
akainamishwa kichwa chake Hata nchi sakafuni, Akasujudu.
hata wapi? Akafanya nini? Kumbe Musa akasujudu. Sawa eh? Teremka.
Inaendelea kusema akasujudu, Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele za Bwana.
Akafanya nini? Akasema nini? Kumbe msomaji, kinachoanza ni kitendo, sawa eh? Kisha inafuata nini?
Maombi.
Inafuata maombi, sawa eh? Kumbe msikitini Musa alikuwa anafanya ibada kwa kufanyaje?
Kwa kusujudu.
Kama wanavyofanya kina nani?
Waislamu.
Sasa tuangalie Waislamu. Ukiangalia misikiti yote imeangalia sehemu moja, ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli mwalimu.
Ukiangalia misikiti yote imeangalia sehemu moja, si ni kweli?
Naam.
Sasa katika sheria Mungu alimwambia nini Musa? Nisaidie 12:5 Kumbukumbu la Torati.
Inasema mwalimu, 12:5 inasema, wacha nikamate, inasema mwalimu wangu 12 Kumbukumbu Lakini
Inasemaje? Twende. 5 la Torati. Lakini
mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote,
yaani katika makabila yote ya duniani,
apaweke jina lake.
Sharti la kwanza apaweke jina lake. Tutakuja kuangalia jina la Mungu aliweka jina gani?
Maana ni makao yake.
Hapo ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Kumbe tunatakiwa tuelekeze nyuso zetu wapi?
Hapo ambapo alichagua Mwenyezi Mungu.
Tunapofanya ibada tufanye nini?
Tuelekeze nyuso zetu pale ambapo alipochagua Mwenyezi Mungu.
Maana Waislamu wote wanaelekeza nyuso zao sehemu moja.
Naye uende huko.
Tena inatakiwa sharti la pili, itaambiwa tuende huko. Kwa maana inapofika Idul Adha, yani Idi ya kuchinja, Waislamu watu wote duniani wanatangaziwa ibada ya hija. Si sawa msomaji? Sasa Mungu anasema tena kule ambako unaelekeza uso inatakiwa uende kule.
Inaendelea kusema elekezeni nyuso zenu, Elekezeni nyuso zenu huko, pelekeni huko Sadaka zenu
Teremka. Alafu nini? Kumbe sadaka zetu tunapeleka wapi?
Huko, Na zaka zenu Na sadaka ya kuinuliwa.
Sadaka gani? Teremka. Teremka. Sasa simamia hapo msomaji, tumepata kwamba kule tunaelekeza nyuso zetu tunapofanya ibada. Tena Mungu amesifu sehemu ile ambayo Waislamu, yaani ile sehemu ya Alkaaba Maka, Mwenyezi Mungu ameitukuza katika Biblia. Hebu nisaidie Isaya 2:2.
Isaya 2:2.
Isaya 2:2 Isaya 2:2.
Kitabu ni cha Isaya mbele mbele mwalimu.
Yaani Biblia 80% inafundisha Uislamu. Biblia 80% inafundisha Uislamu. Maneno machache tu ndio tunaacha nje. Soma Isaya 2:2.
Inasema Itakuwa katika sauti ya mwisho.
Inasema nini? Soma vizuri.
Inasema Isaya 2:2.
Isaya hiyo 2:2.
Na itakuwa katika siku za mwisho,
Siku za mwisho zinazozungumziwa ni ummati Muhammad, umma huu wa mwisho. Itakapokuwa katika siku za mwisho,
milima ya nyumba ya Bwana itawekwa imara juu ya milima, nao itainuliwa juu ya vilima,
milima ya nyumba ya Bwana itawekwa imara juu ya milima, nayo itainuliwa juu ya vilima,
na mataifa yote Watauendea makundi makundi.
watafanya nini? Kwa nini? Kumbe mataifa yote wanatakiwa waende kule makundi. Kwa nini?
Makundi.
Ndio maana unaona ukifika mwezi wa ule mwezi wa Dhulhijja, Waislamu wote duniani wanaelekea wapi?
Wanaelekea hija
Makundi kwa makundi. Sawa?
Naam.
Sasa huyu ni Musa. Hebu kwanza kitabu kingine msomaji, nisaidie Qur'ani 2:183.
2 2:183.
183. Inasema nini?
Al-Karim 2 2 100 83.
183. 83. Na tatu.
Inasema enyi mliamini, enyi mliamini, mmelazimishiwa kufunga saumu.
Inasema nini? Enyi mlioamini, enyi mlioamini, Kumbe Kumbe Mwenyezi Mungu amewalazimisheni kufunga nini?
Saumu.
Funga ambayo Mwenyezi Mungu amewalazimisha watu kufunga inaitwaje?
Saumu, kama walivyolazimishiwa waliokuwa kabla yenu.
Teremka. Kumbe kabla ya Qur'ani na kabla ya Muhammad watu walilazimishwa kufunga funga gani, msomaji?
Saumu,
Watu gani hao wa zamani? Sawa eh?
ili wapate kumcha Mungu,
Kumbe ili watu wapate kumcha Mungu walilazimishwa kufunga funga gani?
wafunge saumu.
Sasa tuulize watu wa zamani, Mungu aliwaamrisha wafunge funga gani? Si ni kweli? 58:5 Isaya.
50 58:5.
Na 8:5 Isaya. Inasemaje?
58:5, wacha nikamate mwalimu. Inasema
Kama kuna mtu yote na swali anaweza kuja kueleza.
58:5 Inasema hivi mwalimu wangu, je, kufunga namna hii
Inasemaje? Soma. Kufunga kwa namna hii
ni saumu iliyochagua mimi?
Kumbe zamani Mungu alichagua funga inayoitwa nini?
Saumu.
Na katika Qur'an Waislamu wanalazimishwa kufunga funga gani?
Saumu.
Ambayo ndio watu walilazimishiwa kitambo. Sawa eh?
Naam.
Sasa baada ya funga ya saumu kuna sherehe, furaha ambayo inafuata baada ya funga ya saumu. Yaani unasikia Waislamu wamefunga, sasa wamekamilisha siku za kufunga. Siku ambayo anakamilisha usiku wake kuamkia asubuhi, kuna sherehe inafuata, si ni kweli?
Naam.
16 16 14 Kumbukumbu la Torati.
16 16:14 Kumbukumbu la Taurati.
14 Kumbukumbu la Torati. Ni sherehe gani hiyo?
Wacha nikamate mwalimu.
Nanyi mtafurahi.
10 na 16 14.
16 14. 14. Inasemaje?
Inasema mwalimu, 16:14 inasema
Twende.
Inasema mwalimu, utafurahi katika idi yako,
Nawe utafurahi katika nini?
nawe utafurahi katika idi yako.
Wewe ushawahi sikia Waislamu wamefunga, msomaji?
Naam.
Wanapofika mwisho wa kufunga wanasherehekea sherehe inayoitwa nini?
Sherehe inaitwa Idi.
Kwa hivyo ndani ya Biblia watu wanatakiwa washerehekee nini?
Idi.
Lakini wameacha kusherehekea Idi, wakasherehekea nini?
Wakasherehekea Krismasi.
Krismasi ndani ya maandiko iko?
Hakuna mwalimu.
Hata ndani ya Biblia ukitafuta na tochi upate Krismasi kwamba ni sherehe huwezi pata, lakini Idi kama sherehe ndani ya Biblia tunapata iliandikwa. Sasa msomaji, huyo ni Musa na matendo ya kweli yanayoambatana na dini, si ni kweli?
Naam. Kabisa.
Sasa tumwangalie Yesu, naye Yesu alikuwa dini gani? Si ni kweli? Kama nisaidie 2:130 Qur'an, 130 Qur'an.
2 2:130 Qur'an.
Nini maana ya Uislamu sasa kama dini?
2 130.
130 Qur'an Inasemaje?
Nimefika mwalimu, nasema nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Twende. Ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akaichukia dini hii ya Uislamu, anayefanya nini?
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
Maliza.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika ahera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Na kwa yakini sisi na yeye atakuwa nini? Maliza.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nini?
nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Kumbe Mungu alimwambia Ibrahimu afanye nini?
Awe Muislamu.
Yaani Uislamu maana yake ni unyenyekevu ama kujisalamisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Si sawa msomaji? Sasa Ibrahimu anaambiwa anyenyekee, yani awe Muislamu kwa lugha ya Kiarabu. Sasa Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Tumuulize Yesu, wewe Yesu ulikuwa mnyenyekevu bi maana ya Uislamu? Nisaidie 11:29 Mathayo.
Inasema jitieni nira yangu.
Inasemaje? Hebu kwanza nipe African Bible. Nyuma yake hapo kuna maneno mazuri sana yanafafanua maana ya Uislamu. Ukurasa wa 2200 ngapi?
16.
2216. Soma.
Inasema Uislamu, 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 neno la Kiarabu,
Inasema nini? Uislamu, Uislamu, Uislamu. Kumbe Uislamu ni neno la nini?
La Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu,
Maliza. Inamaanisha nini? Kujisalimisha ya nani? Kumbe Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa lugha nyingine,
Imani ya kidini ya Waislamu inayojumuisha kwamba Mungu ni mmoja pekee.
Kumbe Mungu ni mmoja Hiyo ni kitabu gani umesoma?
pekee. Biblia mwalimu.
Sasa tuulize hiyo Biblia, Yesu alikuwa Unyenyekevu. Nenda Mathayo 11:29.
Inasema, jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, ni nani? Na nani? Kumbe Yesu anasema ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
Wa moyo.
Kwa unyenyekevu tumepata ni nini?
Uislamu.
Kwa hiyo mnyenyekevu kwa lugha nyepesi ni nani?
Muislamu.
Sasa tuwaulize wanafunzi wa Yesu, ni sawa eh? Chukua Qur'ani 3:51.
Niko nayo. Niko nayo mwalimu.
3:51. 51.
3:51.
Yaani Yesu kumtoa msikitini ni kazi.
Naam.
Kumtoa Yesu msikitini ni kibarua. 3:51 hiyo.
3:51. Inasema mwalimu.
Inasemaje?
51 inasema. Nimefika mwalimu. Hakika hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na Mola wenu.
Hakika Enda 52.
Basi
Basi Isa
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
kuna nini? Kumbe Yesu alipohisi kwamba kati yao kuna nini?
Pana ukafiri, Alisema Nani wasaidizi wangu?
Alifanya nini? Alisema nini? Nani wasaidizi wangu Wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Wakasema nini? Wanafunzi wa Yesu wakasema sisi wasaidizi wa
Wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Shuhudia.
Shuhudia sisi.
Shuhudia Kwamba Kwamba Sisi hakika Ndio Waislamu.
Sisi wanafunzi. Sisi wanafunzi. Sisi wanafunzi. Wanafunzi ni kina nani? Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Dini yao ni Uislamu.
Walikuwa dini gani?
Uislamu.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu na wanafunzi wao dini gani?
Uislamu mwalimu.
Hivyo maandiko ndivyo yanavyosema. Sasa msomaji, nataka nimuulize nabii wa zamani ambaye tumemzungumzia kidogo, yeye na wanao, si sawa? Nisaidie 18:18 Mwanzo.
18:18 Mwanzo.
Inasema nini?
18 18 Mwanzo.
18 Mwanzo.
Wacha nikamate mwalimu.
18:18 Mwanzo.
18:18 Mwanzo inasema.
Inasemaje?
18
18 kitabu cha Mwanzo.
Nimefika mwalimu.
Teremka.
Inasema mwalimu, Akiwa 18:18 Inasema Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
Inasemaje? Inasemaje? Twende. Akiwa Ibrahimu Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye
na katika yeye mataifa yote ya dunia Watabarikiwa.
watafanya nini? Maliza.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamua wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia Akimtimizie njia ya Bwana.
Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamua wanawe na nyumba yake baada yake ya nani? Kumbe Ibrahimu ataamua wanawake washike nini?
Njia ya Bwana.
Na njia tumepata ni katika dini. Njia maana yake nini?
Maana yake dini.
Kwa hiyo Ibrahimu anawahusia wanawake washike dini ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Naam.
Hiyo njia ambayo au dini ambayo Ibrahimu aliwahusia wanawe kuishika ni dini gani? Rudi 2:132 Qur'an.
Nimefika mwalimu.
Teremka.
Inasema Inasema Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Inasema nini? Twende. Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
na Yakobo pia akawahusia wanawe,
na Yakobo akawahusia wanawe, enyi wanangu, enyi wanangu,
enyi wanangu, enyi wanangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
kwa hakika Mwenyezi Mungu amewachagulieni dini hii, basi basi hali ya kuwa nyinyi ni kina nani?
basi basi musife hali ya kuwa nyinyi Waislamu wanyenyekevu.
Kumbe Ibrahimu anahusia wanawe wawe nini?
Waislamu wanyenyekevu.
Na Yakobo anahusia wanawe wawe nini?
Waislamu wanyenyekevu.
Tumuulize mtoto mwingine wa Yakobo, mmoja wa watoto wa Yakobo, sawa? Tumuulize Yusufu.
Naam.
Yusufu, wewe ulikuwa dini gani? 12:101 Qur'an.
12 12:101 Al-Karim.
101 Qur'an. Inasema nini?
Inasema mwalimu, kisha akaomba dua,
Twende. Sasa Yusufu akaomba dua, akasema nini?
kisha akaomba dua, Akasema, ewe Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto
Twende. Ewe Mola wangu, hakika umenipa mimi ufalme, na mimi Yusufu umenionyesha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
na mengineyo. Ewe Muumba wa mbingu na ardhi,
Ewe Muumba wa mbingu na ardhi,
ewe Nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Aliyekuwa ni nani? Yusufu anaomba afishwe aliyekuwa dini gani?
Muislamu.
Nisaidie 14:6 Yohane tumalize.
16.
14:6 Yohane.
16.
14:6 Yohane msomaji.
14:6.
Yohane inasemaje?
14:6 nasema, mimi ndimi njia.
Yesu akajibu akasema mimi
Mimi ndimi njia. Mtu haji kwa Baba.
Fungua andiko msomaji.
Nasema mimi ndimi, acha nifike mwalimu.
Fungua andiko. 14:6.
14 6 Yohane.
6 Yohane. Hapo ndio kuna kichaka kidogo.
Inasema mwalimu.
Inasema nini?
Yesu anasema.
Anasema nini?
Yesu akasema.
Akasema nini?
Akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli.
Mimi ndimi njia ya kweli Na uzima.
na uzima. Mtu haji kwa Baba.
Mtu haji kwa Baba kwa nini?
ila Kwa njia yangu.
Kwa hivyo Yesu anafundisha mtu haji kwa Baba ila kwa nini?
Ila kwa njia yake.
Kwa maana tumetafsiri neno dini maana yake njia. Mtu akisimama hapa anasema Yesu ndio nini?
Yeye ndio dini.
Lakini sasa wacha tumuhoji Yesu. Wewe Yesu, wewe ndio dini ama kuna dini ambayo ulikuwa unafundisha? Si kweli? Ni Marko ngapi? Marko 14 ngapi msomaji?
12:14.
12:14. Soma hiyo nyepesi.
Hata
walipofika
walimwambia mwalimu,
walimwambia Yesu, mwalimu,
unajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
unajua kwamba wewe u mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu,
wala hujali cheo cha mtu,
kwa maana hutazami sura za watu,
kwa maana hutazami sura za watu,
lakini katika kweli, lakini katika kweli, waifundisha njia ya Mungu.
lakini katika kweli, lakini katika kweli Kumbe katika kweli Yesu alikuwa anafundisha nini?
Alikuwa anafundisha watu njia ya Mungu.
Na njia tumesema ni nini?
Ni dini.
Kumbe Yesu alikuwa anafundisha watu dini ya nani?
Dini ya Mungu.
Kama sio Uislamu, ndio mtu aje aseme hiyo dini aliyokuwa anafundisha Yesu ni dini gani? Si sawa msomaji? Huo ndio maandiko yanavyosema. Labda kama kuna mtu ana swali, mimi niweze kusimamia hapo, sioni la ziada. Huyu ndugu yetu alikuwa na swali jana, nenda pale kwenye meza, nenda kule kwenye meza. Alikuwa na swali jana, maana yake sisi hatubague maswali na mtu yeyote anaweza jifunza kupitia mtu mwingine. Hebu mtu asikuangalia ana swali gani?
Asante sana.
Mimi nauliza swali hivi.
Uliza.
Kama mimi nimeokoka kwa mfano na nikabatizwa na maji na Roho Mtakatifu, alafu nikutane na Waislamu wanaongea vizuri neno la Mungu vile mnaongea hivi, nimekubaliwa kuchenji na nitukane Yesu, mimi sikutaki wala si mwana wa Mungu, mimi naenda kwa Muhammad.
Haya, mpe maiki ule. Ameuliza swali sana. Kwanza amesema ikiwa yeye amefanya nini?
Ameokoka.
Oh, kumbe amefanya nini?
Ameokoka.
Sasa ndugu yangu, kwanza hapa duniani kama unajihesabia uokovu, kwanza ile akilini mwako toa. Duniani hakuna uokovu. Neno uokovu maana yake ni kusalimika kutokana na hatari au kitu fulani. Sasa kusalimika ni kule, sio hapa. Ukianza kuhesabia kwamba hapo umesalimika, ndugu yangu, utakuwa vinginevyo. Hebu sikia maandiko yanasema nini. Sasa msomaji, tumsaidie ndugu yetu kidogo ili watu pia wapate kujifunza, si ni kweli?
Naam.
Sasa kuokoka ni dini, si ndio swali? Nisaidie 1 Petero wa kwanza 5.
Petero
wa kwanza 1:5.
Petero wa kwanza Wacha nifike huko.
1:5. Petero wa kwanza 1:5.
Wacha nifike mwalimu.
Inasema nini?
Wacha nifike kwa Petero
wa kwanza 1:5.
Petero wa kwanza
1:5.
Inasema mwalimu.
Inasema nini?
1:5 Petero inasema, Nanyi mnalindwa na nguvu, ya Mungu kwa njia ya imani.
twende. nanyi mnalindwa na nguvu Songa pale mzee, songa pale ukasikiza andiko likisoma. Nanyi mnalindwa na nguvu,
nanyi mnalindwa na nguvu,
nanyi mnalindwa na nguvu
ya Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu, ulio tayari Kufunuliwa Wakati wa mwisho.
na Mungu kwa njia ya imani, mpate wokovu wapi? lini? Mpe maiki. Kumbe wokovu unafunuliwa wakati gani? Wokovu unafunuliwa wakati gani?
Wokovu
Unafunuliwa, andiko linasema wokovu unafunuliwa wakati gani?
Asante sana. Nyinyi mnasema Waislamu, Waislamu ama sisi Wakristo wanasema wokovu ni wakati wa mwisho.
Mpe maiki. Mpe Aya, mpe maiki.
Kwani wakati nimeokoka saa hii, mbona msiniharakishe ningoje wakati wa mwisho?
Aya, mpe maiki. Mpe maiki. Rudia ile andiko msomaji. Inasemaje?
Inasema mwalimu, nanyi,
Nanyi,
yani hapa nanyi ni wanadamu.
twende.
Ni wanadamu wanalindwa na nguvu za Mungu.
Nanyi za nani? Kumbe wanadamu wanalindwa na nguvu za nani?
Dunia tukiwa tunalindwa na nguvu za Mungu.
Za nani? Teremka.
Hata kwa imani, hata mpate wokovu
Hata mpate ambao
ulio tayari kufunuliwa Wakati wa mwisho.
wapi? Lini? Wa nini? Kumbe wokovu utafunuliwa wakati gani?
Wakati wa mwisho. Ina maana saa hizi hajafunuliwa.
Utafunuliwa, utafunuliwa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni mwisho wa dunia. Sasa maana siku ya kiyama, si ni kweli? Muulize Yesu mwenyewe.
Naam.
Kuokoka ni lini? Si ni kweli? 24:9.
24 24:9.
9 Mathayo. 9 Mathayo.
24:9.
Inasemaje?
Wacha nikamate Mathayo 24:9.
24:9 Mathayo. 9 Mathayo.
Inasema mwalimu, inasema wakati huo,
Inasema nini? Wakati huo,
watawasaliti, ninyi mtapata dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
watawasaliti, nao watawaua, nanyi mtakuwa Teremka. Twende.
Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo
Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana, Maliza. Na manabii wengi wa uongo
watatokea na kudanganya wengi, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo na wengi utapoa.
watatokea na kudanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka nini, msomaji?
Wa kuongezeka maasi, upendo na wingi utapoa.
Maasi na nini? Na nini? Na nini? Maliza.
Lakini
Sasa Yesu anasema lakini,
mwenye kuvumilia, mwenye kuvumilia, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka,
rudia tena, rudia tena, maliza, ndiye atakayefanya nini? Kumbe atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini?
Ndiye atakayeokoka.
Kwa nini lazima wanadamu wawe wavumilivu mpaka mwisho ndio wapate wokovu? Sasa msomaji, kuokoka bi maana umesalimika, hauna dhambi yoyote, si ni kweli?
Naam.
Leo hii mwokovu anatangaza yeye ameokoka, huku wake za watu hawana salama mitaani. Mwokovu anaambia watu ameokoka, huku vitu vya watu mitaani havina salama, bi maana ni mwizi. Mwokovu anaambia watu ameokoka, huku mitaani anadhulumu, anawadhulumu mayatima, anawadhulumu wajane, anadhulumu watoto, anawadhulumu watu mitaani. Huyo ni mwokovu. Yaani wokovu, Yesu anasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini, msomaji?
Atakayeokoka.
Sasa hapa duniani wanaojihesabia waokovu, si ni sawa?
Mwalimu, 12:1 Danieli mzuri sana.
Hebu maliza na wakati huo, wakati huo, Mikaeli atasimama,
Wakati huo, wakati huo, Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hajakuwepo tangu alipoanza kuwepo mataifa hata wakati huo.
Maliza. Kutakuwa na wakati
Wakati huo inasema wakati huo watu wataokolewa, Wataokolewa.
wakati huo watu watafanya nini? Wakati gani?
Huo, Huo kila mtu, kila mmoja Atakayeonekana,
Wakati gani? Wa kiyama. Si ni atafanya nini? Kila mtu atakayeonekana, atafanya nini?
kila mmoja Atakayeonekana Ameandikwa katika kitabu kile,
Atafanya nini? Ndiye atakayefanya nini?
Ndiye atakayeokolewa.
Kumbe wakati ukifanya matendo mema Mwenyezi Mungu anakuandikia. Ukienda kufunulia matendo yako mema, ndio utakayofanya nini?
Utaokolewa.
Kwa nini mwokovu hayuko duniani? Wewe saidia waraka wa kwanza wa Yohane 1:8.
Waraka wa Waraka wa
Yohane 1:8.
Wanadamu tusidanganyane, tusidanganyane wanadamu. Waraka wa kwanza 1:8 inasema nini?
Inasema waraka wa kwanza inasema mwalimu, tukisema kwamba hatuna dhambi, hatuna dhambi, wajidanganya wenyewe,
1:8. Nini? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Kumbe akisimama mtu aseme hana dhambi, anafanya nini?
anajidanganya.
Mwokovu ako na dhambi? Mwokovu ana dhambi?
Inafaa awe hana.
Hana dhambi, sawa. Lakini tukisema hatuna dhambi tunafanya nini?
Tunajidanganya.
Madhambi mangapi watu wanafanya kwenye siri, wengine hawaoni, wameamka kuambiwa ni waokovu na wanakubali. Yaani tukisema duniani hatuna dhambi, bi maana tunajidanganya wenyewe. Wacha nimalize na Qur'ani 2:21. 2:21.
2:21. Qur'ani 2:21 inasema
2:21. Hata Waislamu tunaokoka, lakini sio sahihi. 2:21 Qur'ani
2:21 inasema Al-Karim Inasema enyi watu, enyi mliamini, muabuduni, enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale
inasema nini? Enyi watu, enyi mlioamini, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambao amewaumbeni nyinyi na wale kabla yenu, fanya nini?
kabla yenu, ili Ili pate kuokoka.
Fanya nini? Fanya nini? Ili tupate kuokoka, kinachotangulia ni matendo mema. Sawa msomaji?
Naam.
Lakini watu wanajihesabia uokovu kabla ya matendo kuhesabika, si ni kweli?
Naam.
Ndio maana maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi tunafanya nini?
Tunajidanganyisha.
Mpe maiki. Umenielewa?
Asante.
Kwanza, tulia. Swali lako la kwanza umeelewa?
Hilo tena nimeiita, lakini bado tutatatua pole pole.
Swali umeelewa ndio ama hapana? Umeelewa nilivyokujibu?
Nimeelewa kwamba mnasema kama
Sio sisi tunasema, maandiko yanasema.
Sasa kwa mfano mimi nimepata wewe mshehe ni mtu wangu na kweli unataka kuniombea, na pasta amekuja pia naye anataka kuniombea, alafu hii maombi yote mawili mimi naitamani sasa yako na ya pasta. Sasa tuende hivyo, nitamani mshaniombea mmemaliza, na kwenda hivyo nifaulu ni upande wa Muislamu, nikuwa upande wa Muislamu na pasta angali hapa na sisi tutafanyaje huyu pasta ili atuondokee? Yani ananifinya.
Anakufinya pasta, unataka kuondokee, yaani umtaki pasta,
Akaanza sasa, nimemkataa, nimekataa sasa, nimepata mwisho
umemkataa kabisa kwa sababu ya mafundisho.
Fundisho ya huyu sasa tumekataa, na sasa ameniombea fiki, nataka sasa Muislamu hakuenda ndio mtu wangu.
Peleka maiki.
Sasa nitafanyaje? Sasa aniondokee kabisa.
Peleka maiki huko ujibiwe. Yaani una maswali mazuri sana na laiti hapa sisi hatuna vurugu. Yaani unauliza swali unajibiwa katika maandiko unaridhika. Kweli. Sasa ndugu yako anataka kujua akiombewa na shehe naombewa na pasta, alafu tena anasema mimi sitaki pasta kwa sababu pasta kuanzia leo nimemkataa na ananidanganya kutokana na mafundisho ambayo tumefundisha, na ni kweli anakudanganya. Nikuonyeshe 56
56 Yeremia Inasema 56 asikize kimakini.
inasema nini? 6 Yeremia 56 Yeremia.
Haya si maneno yetu.
56 Yeremia
Wacha nikamate 56 Yeremia inasema Watu wangu, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo Waliopotea, Waliopotea.
inasema nini? Watu wangu, watu wangu, watu wangu waliofanya nini? Waliofanya nini? Nani wamewapoteza?
Wachungaji wao Wamewapoteza.
Wamefanya nini? Mpe maiki.
Nimeelewa hapo tena kidogo. Sasa mi swali langu niko na maswali nyingi, lakini sasa wanadamu wataanza kucheka.
Wewe usipate aibu. Hebu mpe maiki nikusaidie.
Asante sana.
Kwanza wewe ni dini gani?
Mimi mwenyewe vile niliamka tu kuzaliwa na mama hivi, niliona kiumbe kama Yesu Kristo kinanionekania, lakini hakuwa Muhammad.
Oh, Yesu alikuonekania. Okay. Kumbe Yesu anaonekania watu eh?
Yesu aliangaza mwangaza,
Akakuona.
akanionekania kwa macho yaani ya kifumbufumbu.
Wewe ulijuaje ni Yesu?
Yaani kwa vile mimi nilikuwa niko tumboni na ninaomba Yesu,
Yaani uko tumboni lakini unaomba.
lakini ni kama Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliomba milango ya gereza
Hiyo ni hatari. Mimi nataka nikupe mwalimu, manake nimesimama sana, hata na mimi nataka nikae. Si sawa? Acha nimkaribishe mwalimu mwenzangu ili ile swali akujibu na uridhike. Si sawa eh? Wewe usiende mahali wala usione aibu ya kuuliza maswali. Na sisi dini yetu haibagui yeyote.
Asante sana, asante sana.
Ukiwa na swali lolote, ukiwa na shauku yoyote, hatutakukemea, tutauliza polepole, tutakuelekeza.
Ndio,
Unaona kule nje watu wameogopa kuuliza, lakini kupitia kwa hicho ambacho unauliza, kuna watu wanapata kujifunza.
Ni kweli.
Maanake desturi ya Yesu ilikuwa ni kusikiza na kuuliza maswali.
Hayo ndio.
Nikukaribisha mwalimu, tafadhali, aliyatafadhali mashkuran, uje ukazungumze na mpendwa, ana maswali mazuri, na kupitia maswali yake wengine wapate kujifunza kwao.
Asante sana, asante.
Haya, hebu mpatie huyo mic kidogo, tumalizane, alafu tukaribishe 1 2. Haya mwalimu, hebu nisomee 26:18 Isaya.
Kitabu cha Isaya 26:18
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa, inasema hivi: tumekuwa na mimba,
Naam, Mungu anasema tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu,
tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo,
tumekuwa kana kwamba tumefanya nini?
Tumezaa upepo.
Malizia.
Hatukufanya wokovu wowote duniani.
Kwa hivyo Mungu anasema kuna nini?
Hakuna wokovu duniani.
Ina maana mtu ambaye anasema ameokoka anafanya nini?
Anadanganya.
Anadanganya. Kwa hivyo kama wewe uliokoka ama uliambiwa ya kwamba uokoke, basi ulidanganywa. Mwalimu amesema Yesu alimuonekania akiwa tumboni.
Hatari.
Sasa Yesu akiwa akikuonekania kama uko tumboni, inafaa uwe wa dini gani? 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti, hapo Yesu alipolelewa
Hapo alipolelewa, siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi.
Siku ya Sabato, siku ya ibada ya Sabato, Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi, kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa hivyo desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia wapi?
Katika sinagogi.
Haya, sinagogi ni nini?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Hebu mpe huyo. Ndugu yangu, ukisikia mtu anaingia kwa msikiti, huyo mtu anakuwa ni wa dini gani?
Huyo mtu anakuanga ni mkosa dini, ni mkosa dini.
Ni mkosa dini. Kwa hivyo Yesu kwa kuwa aliingia msikitini alikuwa mkosa nini?
Yesu alipokuwa hapa duniani, kila mara tulikuwa tunasikia anakuwa anatembea kwa mguu, hakuwa na hakuwa anapendekeza Uislamu ama Ukristo, hakupendekeza Uislamu ama Ukristo.
Lakini hapa naona hebu patia huyo, patia huyo, patia huyo kidogo. Mwalimu, rudia andiko alafu tukaribishe mwingine.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa
Yesu alilelewa katika mji wa nini?
Nazareti, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Alafu siku ya Sabato. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya ibada yake wapi?
Katika sinagogi Siku ya Sabato.
Siku gani? Na Biblia inasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Hebu turudi kanisani, alafu nikumbushe, nikaribishe huyo jamaa ana swali. Kanisani, ukiona mtu anaenda kanisani, anaenda kutafuta nini? 11:17 Wakorintho wa kwanza
11:17.
inasemaje?
Wakorintho ni wa kwanza. Inasema kama ilivyoandikwa, lakini katika kuagiza haya
Safi. Lakini katika kuagiza haya
si wasifu ya kwamba mnakusanyika
si wasifu ya kwamba mnapojikusanyika kwanza, jambo la kwanza, hakuna faida katika mkusanyiko ambao watu wamejikusanya, bali jambo linalopatikana pale ni nini?
si kwa faida, bali kwa hasara. Hasara.
Malizia.
Kwa
Kwa maana
maana kwanza mkutanikapo kanisani,
mwalimu, watu wanakutanikapo wapi?
kanisani, nasikia kuna faragha kwenu, faragha kwenu nami nusu na sadiki.
Nini inafanyika? Kuna nini na nini?
Inaendelea inasema, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kanisani.
Kwa hivyo uzushi iko wapi? Penye kuna uzushi kuna ibada.
Hakuna.
Mungu anaabudiwa penye uzushi.
Hatari.
Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Msikitini wanafanya nini?
Ibada.
42:18.
Na misikiti yote ni nyumba za Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote Ndio sababu Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Kwa sababu huko wanafanya nini?
Ibada.
Kanisani hakuingia, kwa sababu huko kuna nini?
Hakuingia kwa bahati mbaya. Uzushi.
Hebu patie yule mbwana mai.
Asonge huko. Aje na kiti. Kuja tu na kiti.
Kuja na kiti.
Kuja na kiti.
Naam.
Njoo na kiti. Utasimama eh?
Naam.
Salamu alaikum.
Aha, alaikum salam.
Mimi si Muislamu, lakini roho yangu, damu yangu, mwili yangu ni Muislamu. Na sijasilimu.
Hiyo ni hatari. Na ye hatari sana. Kwa hivyo
Sina swali mingi kuuliza. Hakuna swali kuuliza kwa sababu naona Uislamu ni dini ya ukweli.
Sasa kama kuna swali, wewe fanya hivi. Nataka nikuambie cha kufanya. Kama huna swali, simama hapo hapo. Hapo hapo tu usitoke. Wewe simama hapo hapo usitoke. Kwa sababu umesema ya kwamba Uislamu ni dini ya Sasa inua mkono hivi.
ukweli.
Kidole kimoja hivi. Sema bismi lahi arrahmani rahim ashhadu allaha ilaha ilaha.
Bismi lahi arrahmani rahim ashhadu alha ilaha
Endelea, endelea. Ilaha illallah illallah wa ashhadu
ilaha ila in
anna Muhammadan Rasulullah.
ashhadu Muhammad Rasulullah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kunirehemu, nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola atapozo apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nashuhudia tena, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume wake na ndio mwisho wa mtume.
Nashuhudia tena, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwa kwamba Muhammad ni mtume wake, ndio mwisho wa mtume.
Yesu ni mtume, sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu.
Yesu ni mtume, ndio Mungu, Sio Mungu.
Yesu sio Mungu, wala sio mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
Yesu sio Mungu, sio wala si mtoto wa Mungu, wala ni mtume wa Mungu.
Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie na uniongoze katika hii dini yako ya kweli ambayo ni ya Uislamu.
Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie na uniongoze katika hii dini yako ya ukweli, Katika hii dini ya Uislamu.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa hivyo wewe tayari ushakuwa Muislamu, kitu yenye utafanya utakuwa ni mwenye kufuatana na dini, maamrisho, mafundisho ya dini ya nini? Ya Uislamu. Sasa hapa kinachobaki ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Hebu patia huyo mic. Mwalimu, Isaya 62:2.
Na mataifa yote, na mataifa yote, na mataifa yote.
Na mataifa yote, na mataifa yote,
Inasema na mataifa yote,
na mataifa yote
wataiona haki yako,
wataiona haki vile umeona haki ya Mungu, na wafalme wote Pia watauona uokovu wa Mungu.
na wafalme wote, watauona uokovu wako.
Siku ya Kiyama.
Nawe
Nawe
utaitwa jina jipya.
Mpe. Kwa hivyo kinachobakia ni kukupa jina jipya. Katika Uislamu kuna majina ya Kiislamu. Unafurahia gani ukiitwa jina gani katika majina ya Kiislamu?
Salim.
Salim, takbir, takbir. Haya, mpe huyo, nenda ukae utulie. Safi, nenda ukae utulie. Mwalimu, tuendelee kufundisha watu. Nenda katika kitabu cha Imprimatur,
Imprimatur.
Timotheo wa kwanza 4:1 inasemaje?
4:1 Inasema siku za mwisho,
Siku za mwisho, siku za mwisho
siku za mwisho, watu watamuasi Kristo,
watu watamuasi Kristo
na dini yake.
Watu wataasi Kristo na nini?
Dini yake.
Kristo ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na nini?
Na dini,
ambapo watu watakuja kufanya nini?
Kumwasi.
Watakuja kumwasi na hiyo dini yake. Kwa hivyo Yesu alikuwa na Dini.
dini.
Hebu tuangalie mwalimu, hii dini ambayo Yesu alikuwa nayo ilikuwa ni dini gani, na aliwaamrisha wanafunzi wake nini? Nenda katika kitabu cha tafuta nini Baruani 5:111.
5:111 Alkarim Inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
inasemaje? Safi.
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi, Na nilipo wafunulia wanafunzi kwamba waniamini mimi na mtume wangu,
Inasemaje? Alipokuwa anamfunulia Mwenyezi Mungu kwamba afanye nini?
Waniamini mimi na mtume wangu.
Endelea.
Wakasema tumemwamini, nashuhudia kuwa sisi ni Waislamu.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wanashuhudia kwamba wao ni wanashuhudia kwamba wao ni Kwa hivyo Yesu na dini yake alikuwa ni Hebu endelea 112.
Waislamu, Waislamu. Muislamu. Inasema wanafunzi waliposema,
Wanafunzi wa Yesu waliposema,
ewe Isa bin Maryam,
ewe Isa mtoto wa Maryam,
je, Mola wako mlezi, anaweza kuteremshia chakula kutoka mbinguni?
Mola wako mlezi
Akasema, mcheni Mwenyezi Mungu
Yesu anasema mcheni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi Ikiwa nyinyi ni waumini.
ikiwa nyinyi ni waumini.
Nenda talibi yake mwalimu.
Inasema, ewe nabii, ya 12, ewe nabii, taja pia yaliyotokea pale wafuasi wa Isa
Ewe nabii, ewe nabii, taja pale walipotokea wafuasi wa Yesu
wenye ikhlasi waliposema,
wenye imani ikhlasi walipokuwa wanasema, ewe Isa mtoto wa Mariamu,
ewe Isa bin Maryam, hivi Mola wako mlezi atakuitikia
ni lini Mola mlezi wako atakuitikia
ukimtamka akuteremshia chakula kutoka mbinguni?
Naam, Safi.
Isa akawaambia,
Yesu akawaambia nini?
Kuwajibu, kama nyinyi ni kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Kama kweli nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mwogopeni Mwenyezi Mungu,
basi mhofini yeye, na fuateni amri zake na makatazo yake,
na fuateni amri zake na makatazo yake, wala msifuate hoja ila Yesu alivyofanya nini?
wala msifuate hoja ila nilizokuleteeni, Alizowaletea.
Aliyoleta. Mwalimu, hebu tuangalie, kuna kitabu hapa inaitwa Miujiza ya Mitume na Nuru Yake. Nenda katika ukurasa wa 100.
Ukurasa wa 100, Miujiza ya Mitume na Nuru Yake.
Inasemaje?
Katika ukurasa wa 100 Wacha nifike pale mwalimu wangu, inasema kama ilivyoandikwa, Mtume Muhammad ndiye atakayeongoza mitume
Inasemaje? Safi. Huyu Mtume Muhammad Kwa hivyo Mtume Muhammad ataongoza nini?
Mitume wote.
Endelea.
Inaendelea inasema, imepokewa katika hadithi sahihi kuwa ana Said Walid Adam yaumul Kiyama, inasema hivi, mimi ndiye Bwana kiongozi wa watoto wa Adam.
Naam. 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 Nani kiongozi wa watoto wa Adam?
Muhammad.
Endelea.
Siku ya Kiyama, wa kwanza kufufuliwa kutoka kaburini,
Siku ya Kiyama, wa kwanza kufufuliwa kutoka kaburini,
wa kwanza kuomba uombezi,
tena yeye ndiye atakuwa kwanza kuombea uombezi,
na wa kwanza kupewa uombezi.
Tena yeye ndiye atakuwa wa kwanza wa kupewa uombezi.
Hapa Mtume
Hapa Sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi ambaye ataongoza umma wote.
Mtaka kusilimu.
Kwa hivyo mwalimu, kulingamana na muda, umejua pia tunaheshimu muda.
Mwalimu, ndugu yangu amekazia, anasema na kitu ya mwisho.
Haya, wacha aseme.
Asante sana kwa ninyi wote kwa ajili kwenye Uislamu mnatufundisha mambo ya kweli, lakini mwana wa Imamu, yaani mwana wa Mariamu alipokuwa hapa duniani, kila mara alisema wanafunzi wangu wote mkitamani mimi na ili muone ufalme wa Mungu, yaani aliye baba yake, lazima mniombe kwa roho na ukweli.
Naam, safi.
Sasa kwa roho na ukweli, Uislamu tutaombaje ndio tupate roho na ukweli?
Hebu tuulize Biblia, kweli kuna kuomba kwa roho na ukweli? Yaani mtu aombe akiwa na roho na ukweli? Kitabu ni cha Hosea 9:7.
9:7. Yaani hatunamuomba Yesu kwa roho na kweli.
Sasa kuna roho, unamuomba Yesu kwa roho na kweli.
Kumbuki kama kuna hilo andiko, lakini ndio hivyo hivyo.
Haya, 9:7.
9 ngapi mwalimu? 9:7 inasema siku za kubadiliza zimekuja,
Hosea, siku za kubadilisha imefanya nini?
zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo.
Israeli atajua haya mambo yote.
Huyo nabii ni mpumbavu.
Huyo nabii, yaani mtu atakayejiita nabii katika zama hizi za mwisho, huyo mdhamini mpumbavu.
Huyo mtu mwenye roho,
Huyo mtu mwenye anasema,
huyo mtu mwenye roho, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Kwa hivyo ukiomba Yesu kwa roho, wewe ni nani?
Majnun.
Kwa hivyo mambo hakuna. Ukiomba Yesu kwa roho, Biblia inasema wewe ni mwendawazimu.
Mwalimu, Yesu alifundisha watu waombe namna gani?
Yesu alifundishaje kuomba? 6:9 Mathayo. Alafu tuone hapa kama kuna roho na kweli.
Ama Luka 11.
Sasa mtu yeyote ambaye anawaambia kwamba kuna roho, Biblia inasema huyo mtu ni wendawazimu.
Luka 11 inasema vizuri mwalimu. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, sikiza vile Yesu alikuwa anaomba na amefundisha maombi.
Alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia,
Alipokwisha kumaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wa Yesu alimwendea Yesu na kumwambia, Bwana, Sasa sikiza vile Yesu anafundisha watu kusali
Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Kama vile Yohana alivyofanya nini?
Alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni,
Akawaambia nini? Yesu anasema wakati mnaposali semeni, sio roho. Roho hakuna hapo.
Baba yetu uliye mbinguni,
Yesu anasema Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu,
Siku kwa siku riziki yetu, na utusamehe dhambi zetu.
utusamehe dhambi zetu.
Na maana watu wana madhambi, wanaomba Mungu kila wakati katika maombi, Mungu awasamehe na dhambi. Ina maana kila mtu ana dhambi.
Inasema utusamehe dhambi zetu,
Utusamehe dhambi zetu,
kwa kuwa sisi nasi tunawasamehea kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Basi
Amina.
Amen. Kwa hiyo hiyo ndio maombi. Sasa wewe ikiwa mtu anakuambia uombe Yesu kwa Roho Mtakatifu, Biblia imesema wewe ni mwendawazimu.
Tena ukimuomba Yesu
Mwalimu, wacha tumalize kwa siku ya leo. Sura aya ya 7:40, saa imeisha, kuja kesho. Mariko 7:38 tufunge.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema nini?
akasema, Al-Fatiha.
Amen. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir
Rahim.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kwa hivyo kesho mada ambayo itakuwa kesho Ni hipi siku kongamano la ibada, siku sahihi la kongamano la ibada? Yaani watu wanafaa wafanye ibada siku gani kwa mujibu wa vitabu? Ni Jumamosi, ni Jumapili, ni Ijumaa au siku zote? Hiyo ndio mada ambayo tutakuwa nayo kesho, na huenda kesho litakuwa siku yetu ya mwisho katika mji huu, ikiwa Mungu atakuwa ametujalia. Wabillahi tawfik, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.